Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo hatuende kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Carry Mastory pamoja na Paula. Jana Paula aliweza kuposti video moja kwenye Insta story akiwa na bodyguard kwa nyuma. Nadhani wanafamilia wa Together tuweze kuwaletea video hiyo, ilikuwa ni short clip tuweze kuwaletea. Sasa watu mara nyingi wanakuwa wanajiuliza maswali, Paula anakuwa anatoa pesa za kuweza kuwalipa mabodyguard? Walikuwa wanajiuliza wengi, wengine walikuwa wanasema kwamba huenda mabodyguard ni wa Rayvanny, wengine walikuwa wanasema kwamba itakuwa labda mama yake ameamua tu amwekee mlinzi kwa sababu sasa hivi inaonekana na watu ambao ameshakorofishana nao. Tukikumbuka inasemekana tetesi ya kwamba yeye ndo alivujisha na video zile za utupu za Harmonize. Kwa hiyo lazima kidogo kwa usalama zaidi awekewe ulinzi ili asije katokea hata siku moja akapigwa hata makofi mtaani kule na watu. Unajua kwa sababu kuna watu mashabiki, unakuta hata shabiki wa Harmonize ana hasira kwa kumchafua msanii wake, anaamua kumpiga hata vibao. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali kwa ni mengi sana, huyu pesa anatoa wapi, vitu kama vile. Sasa leo Carry Mastory amekuja na udhibitisho kwamba wale mabodyguard ambao huwa wanamlinda mwanadada Paula ndo hawa hao pia mabodyguards ambao wanamlinda Rayvanny. Kwa ndo wale mabodyguard ambao wanazuka naye Rayvanny, kwa akiondoka au akiwa kwenye mshemshe zake anamwambia mpelekeni huyu mtoto sehemu fulani, ampelekeni sehemu fulani, hapo baadaye mrudi naye. Yaani kama vile tu Zari the Boss Lady anavyofanywaga na Diamond Platnumz. Tunaonaga wakija kibongo bongo, Zari akija bongo atapokelewa na mabodyguard sometime, anapelekwa sehemu tofauti tofauti na mabodyguard wakiwepo. Tulimwona kipindi ameenda Dodoma, alipokuja Tanzania airport pia akapokelewa na mabodyguard wa Diamonds. Kwa hiyo na yeye Rayvanny ameamua kumfanyia mpenzi wake hivyo hivyo kwamba na yeye pia atakuwa analindwa na mabodyguards, maisha kama kawaida, mtoto asiwe na stress wala nini. Sasa Carry Mastory amekuja kuposti picha hiyo, anakuja kusema kwamba oho, kumbe Rayvanny ndio kampa Paula mlinzi wake. Akasema kwamba unadhani vinadumu basi hivi, wala havina muda, mimi nawaambieni ipo siku. Kwa hiyo Carry Mastory yeye ni mtu kama vile anayeumia sana Paula kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, kwa sababu kila siku unaona kama anakuwa anamtakia tu yani mabaya na sio mema. Huyu hapa kuja kusema kwamba havina hata muda, kaachwa msichana mzuri mrembo na mtoto juu, usiongee sana mzazi, mie naumia sana. Unasema kwamba dada Kali, mi nahisi Fahyvanny na Paula wanafanya kiki. Faima kalipwa na Paula ili yafanyike haya, sio bure, mi nawaambieni. Unasema kwamba Paula ni mpuzi tu. Unasema kwamba sio kampa, ni itakuwa walikuwa same location but the girl decided to sema kwamba sio kwamba atakuwa kampa walinzi but walikuwa the same location, ila msichana kaamua kusnap na yule kijana ambaye ni mlinzi. Wanasema kwamba Kali, wewe punguza kufuatilia maisha ya watu, mbona ya kwako yanakushinda ndugu yangu. Wanasema kwamba anauza mayai ya kuku ya kienyeji. Wanasema kwamba mwache enjoy, vikikaribia kuharibika atajua mwenyewe na atakuja kulilia humu humu Insta. Wanasema kwamba sema huyu mwamba naye litakuwa joka la kufugwa mzee, sanuka omba pa. Eti mshikaji ambaye anamlinda Paula inabidi amuombe Paula, siku moja atawatoke. Anasema kwamba dada, kweli kazi unayo du. Anasema kwamba tuliza ajamu. Anasema kwamba jamani ambao hamjaona video yule, okay. Anasema kwamba dada sikuwezi. Anasema kwamba tulia dada na umbea wako. Anasema kwamba wataachana tu hapa mjini. Anasema kwamba eti wako birthday photoshoot. Anasema kwamba kabisa ni yeye. Anasema kwamba sasa anamlinda nini huyo Paula? Ana nini hasa cha kulindwa? Anasema kwamba du watu mwisho. Anasema du watu ni mwisho. Anasema kwamba nyie watu bana, hapana siwawezi. Anasema kwamba Carry Mastory tunasubiri ile miguu ya Pitimani wa kuache yupo na nani. Wanasema kwamba Faima mbona hajawahi pewa ulinzi, lakini Paula anapewa ulinzi, manake anapendwa kuliko alivyokuwa anapendwa mwanadada Fahyvanny. Wanasema kwamba siku mambo ni mambo, tutashuhudia muhaho wa huyu binti. Wanasema kwamba halo, mbona pambe tu jamani. Paula endelea kuenjoy maisha na asikupe pressure mtu yeyote, wewe tunaishi mara moja. Wanasema kwamba huyo mlinzi mwenyewe ukute ameshachoka na Paula. Wanasema kwamba mlinzi alinde nini sasa hasa kwa yule mtoto, wigi au nini? Analinda mtoto awe salama. Kwani unafikiri hata watu wanaolindwa wale wakubwa wanakuwa wanalindwa nini? Yaani maana yake ni usalama wa yule mtu asije akaonewa, vitu kama vile. Wasema kwamba kikubwa analindwa, msimfuatilie maisha yake, Wanasema kwamba da wewe dada kiboko sana. Anasema kwamba wamekuwa pamoja na Rayvanny ndio maana yupo na mlinzi. Wanasema kwamba mtoto mdangaji, mdangaji mkubwa sana. Anasema kwamba watu mnachunguza. Anasema kwamba kali kwa kutoa habari iliyo sahihi na kukubali sana, wewe ni moto. Wanasema kwamba havina muda kiukweli. Anasema kwamba wabongo wamewaaminisha umma. Wasema kwamba analinda makeup sije karibika huyo mlinzi. Wasema kwamba naipenda kapo ya Rayvanny pamoja na Paula. Wasema basi Kalima Story kaloka na kuuma, anatamani angekuwa ni yeye kwa Rayvanny. Wasema kwamba wacha wivu mbuzi wewe, ulitaka akupe wewe ulinzi. Wasema kwamba acha uchawi Kalima Story. Wasema kwamba hivi tuliambiwa na nani bodyguard lazima avae miwani mieusi jamani, mbona mimi sielewagi? Wasema kwamba watu mnaunganisha nukta hadi linakamilika neno. Hashtag salute. Asema kwamba sasa wanalinda nini hapo kwa huyo mwanamke? Anasema kwamba yani wewe acha tu, but huyo Paula mwenyewe wa kawaida sana. Namuona nilimwona Coco Beach hata hakunishtua kwa chochote. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Paula ni wa kawaida sana, anaweza akawashtua watu kwa lolote, maana ana uzuri wa kawaida. Lakini huo uzuri wa kawaida ndo Rayvanny halali. Rayvanny ndo kampenda. Rayvanny akaamua kumwacha mzazi mwenzie na akaenda kwa Paula, kwa maana yake wewe ukimwona wa nini mwenzako anasema kwamba atakipata lini. Kwa hiyo Rayvanny, kwa hiyo mtoto kafika hafurukuti, hana ujanja. Wanasema kwamba sasa analindwa nini jamani, hilo ndo trako la kulindwa. Wanasema kwamba wataachana tu. Wanasema kwamba ndio vipi unamtaka? Wanasema vipi kati ya mshahara uliolipwa na huyo mtoto wa Msimbe eh? Anasema kwamba goma la Rayvanny pole yake Faima Rayvanny mwanaume wangu peke yangu, wale tunatunzaga kumbukumbu tupo hapa jamani. Wanasema kwamba oho, tumepigwa tena, ndio anapiga naye self tena mlinzi, muda sio mrefu atatoka naye. Wanasema kwamba bodyguard ka trend sasa hivi kawa star. Wanasema kwamba Paula akashindikana. Wanasema kwamba ha Kalima Story wewe ni noma. Wanasema kwamba nimemwona Coco Beach leo, ila Paula she's cute bana, asikwambie mtu ni mzuri. Wanasema obviously they were together pamoja na Rayvanny. Wanasema kwamba tumekuwa watu wa kupuzia sana magonjwa tangazo. Wanasema kwamba ila haka katoto kanaonekana kanajua mambo, ndio maana Rayvanny kapagawa kamwacha paka Fahyvanny. Wanasema kwamba Dakari akiachwa tujulishe pia, maana wewe ni mbea wa kimataifa. Wanasema kwamba havina muda sio. Kalima Story una wivu sana. Anasema kwamba kwa nini unaumia mahusiano ya wenzako Kalima Story, nawe tafuta kwako enjoy maisha. Wanasema kwamba na kwa Tunda mlisema hivi hivi kwamba wataachana na Whozu, lakini leo hii mpaka mtoto. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.